Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, insha Allah tunakamilisha sirat hadha alhabibu ya muhib, sirat rasul sallallahu alayhi wasallam, darsi namba 42. Tayib, tuliona vipi Ghazwat al-Khandaq inaishia, na ndio hiyo Ghazwat al-Ahzab pia inaitwa, na vipi Banu Quraidha Wayahud wale wanimkhuna Allah wa rasuluhu, vipi Rasul sallallahu alayhi wasallam na masahaba waniwaua kwao 700. Subhanallah, Ghazwat al-Khandaq nataka kuambieni kitu, kama katika Waislamu hawajakufa illa watano min sahaba. Nani hawa? Anas ibn Aus wa Abdullah ibn Sahm wa Tufail ibn Nu'man na Thalaba na Ka'b ibn Zaid. Subhanallah. Na mtu wa sita nitakwambieni na sisi sasa hivi tunakuja. Lakini makafiri walikufa watatu, Munabbih ibn Uthman bin Abdiddar, na huyu kafa pale Waislamu walikuwa wanarusha mshale, fayeye kafa, na Amr ibn Wid yule alimuua Sayyidina Ali ibn Abi Talib alimuua, na Naufal ibn Muawiya Sayyidina Zubair ibn Awam radhiallahu an alimuua. Subhanallah, hii maraka kubwa sana na vita sana, lakini hawa fakat ndo walikufa. Nataka kuifunga hii hadithi kwa hii maarakat al-Ahzab kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alisema neno ajabu. Kasema nini? Kasema la taghzuna Quraish ba'da al-yawm bal naghzuhum, yani Quraish baada leo hawata fikiria kuja wapigane na sisi, lakini sisi ndio tutaenda tutawapiga. Subhanallah, alan inaisha marhala ya difaa, wanakaa Waislamu basi wao wanadafa, wanaogopa. Alan inakuja marhala mpya ili hiya marhala alhujum. Sasa Waislamu wenyewe ndio watakuwa wanaendea katika kabila zao na pahali pao, na wao ndio wataanza kupigana nao. Angalieni vipi, subhanallah, hawa 10,000 walikuja Madina Munawara, haijatokea kitu chochote, wakarudi katika nchi zao na wao hawajapata chochote. Lakini alan Allah Rasul sallallahu alaihi wasallam atawaonesha na atawatia adabu. Subhanallah, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakaa katika msikiti wa Madina Munawara, ila anatizama hivi anaona damu inatoka. Kutizama wapi damu inatoka, akaona pahali ile iko khema ya Sayyidina Saad. Namkumbuka Sayyidina Saad ibn Muadh radhiallahu an. Sayyidina Saad nilikwambia nikaumia, wakamwekea khema ndani ya msikiti. Subhanallah. Na alikuwa Sayyida Rufaida radhiallahu anha, yeye ndo anamwangalia na yeye ndo nisi wake. Lakini subhanallah, kidonda kikapasuka, ikawa damu inashuka, inatoka nyingi sana mpaka inaanza inatoka katika msikitini pale. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyida Rufaida, ya ahla alkhayma undhuru jarihakum, mtizameni mgonjwa wenu. Wakaanza kumtizama, anajaribu Sayyida Rufaida na masahaba wale walikuwa nayo ilmu katika matibabu, kila wanajaribu wanajaribu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakaa na ngoja. Subhanallah, illa Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema ihtaz arsh arrahman wama arahu ihtaz illa bimaut wahid min ashabihi. Arsh ya Rahman, arsh Allah subhanahu wa ta'ala initikisika, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na naona haijatikisika illa kafa mmoja katika masahaba wangu. Farasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahisi kama Saad ataondoka, akamwambia masahaba, hebu mtizameni Saad. Walivyoenda kumtizama wakamkuta Sayyidina Saad kashakufa. Akaja Jibril alayhi salam akamwambia ihtazza arshu rahman limauti Saad, arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala ilitikishika kwa alivyofariki Saad. Saad ibn Muadh radhiallahu anhu. Kalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa Saad, kalia Rasul sallallahu alayhi wasallam.
Saad ibn Muadh sayyid al-Aus, alikuwa mkubwa wa kabila al-Aus fi Madina. Saad ibn Muadh ala fikra kafa na yeye ana miaka 36. Adhim, mkubwa katika wakubwa wa sahaba. Kila mawqif, kila kisimama katika mawaqif ya Islamu yote alikuwa katika liajli ya Islamu na muslimin na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuhudumu dini na kumhudumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saad ibn Muadh, Rasul sallallahu alaihi wasallam siku moja kaona nguo alikuja katika ghanaim ya vita. Fa masahaba walikuwa wanashangaa, vipi nzuri ile nguo, vipi laini, vipi harir. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, tajabuna min hadhi, min nuumati hadhi, yani mnashangaa vipi hii laini na kama harir. Wallahi la manadilu Saad fi aljanna an'amu min hadhi. Manadil Saad yani kama tisho ya Saad fi aljanna, katika aljanna laini kushinda hii na nzuri kushinda hii. Allahu akbar. Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wasallam kambashir Saad biljanna. Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema alivyomzika Saad, inna lilqabri dhamma, kaburi inayo yani kama hivi dhiki, yani inafunga kama inamhag mtu, dhamma yani kama inamhag mtu. Lau kana ahad yanju minha lanaja minha Saad, kama mtu ataweza asipate hii akiingia kaburini akiwa Saad ibn Muadh. Pahali ya Saad ibn Muadh pahali pakubwa sana. Kaslimu alvoslimu al-Aus yote ni slimu kwa Islamu yake, na al-Aus ilivyoslimu ilikuwa sababu Islamu itoke wao na al-Khazraj ila duniani yote min al-Madina al-Munawwara. Sayyidina Saad ibn Muadh yeye alikataa na wao wako katika al-Khandaq innu adhalilike kwa makafiri na wawape matunda ya al-Madina al-Munawwara na tende za al-Madina al-Munawwara. Akakataa, subhanallah. Saad ibn Muadh radiyallahu anhu, arsh ya Allah subhanahu wa ta'ala inatikisika alivyokufa. Alaan Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kataka kuwatia adabu zile kabila zote walikuja na Quraish, fakaanza sasa kutoka mwenyewe au kuwapeleka sahaba kwa sababu wapigane na wale watu walitaka kuimaliza al-Islam na al-Muslimin fi al-Madina Munawwara. Katika mwaka wa 5 Hijria, Rasul sallallahu alaihi wasallam anampeleka sahabi anaitwa Muhammad ibn Maslama. Muhammad ibn Maslama radhiallahu anhu alikuwa katika wakubwa masahaba na alikuwa shujaa sana, hata innu walikuwa wanamuona yeye kwa elfu, yani kama elfu. Akatoka yeye na watu 30 min sahaba, walikuwa wanapumzika mchana, usiku wanatembea mpaka wakafika katika kabila Banu Bakr ibn Kilab. Na hawa kabila walikuwa hawajadhania kama Waislamu watakuja kabla. Walivyofika, Muhammad ibn Maslama na wenzake wakaua 10 na wengine wakakimbia. Subhanallah. Na akachukua ghanaim nyingi sana sana, min dhimni hizi ghanaim bair ngamia 50 na 3,000 mbuzi, lakini hajawachukua wanawake wala watoto, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia wawache wanawake na watoto. Subhanallah, katika njiani na wao wanarudi, ikatokea kitu cha ajabu, itabadilisha mambo mengi. Muhammad ibn Maslama na wao na rafiki zake wao wanarudi, wakamwona mwanaume kalala njiani, wakamchukua, wanimteka. Lana sasa hivi wako katika time ya vita. Huyu mwanaume alikuwa na nia kwenda al-umra, lakini yeye mwenyewe kafiri taban, lakini wako katika hala ya vita nakwambia. Wakamchukua wakaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafurahi sana kama wao wanishinda, na kafurahi alivyoona zile ghanaim, na wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tulikuja na mtu tulimteka. Akasema nani? Wakamleta kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipomleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjua, akasema mnajua nyinyi mlimteka nani? Wakasema la wallahi ya Rasulullah, hatujui nani huyu, hatumjui nani.
Akasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadha Thumama ibn Athal, huyu Thumama ibn Athal sayyid min sadat Banu Hanifa, mkubwa wa Banu Hanifa. Banu Hanifa ilikuwa kabila kubwa sana, subhanallah, na hii kabila iko katika Najd, katikati ya Aljazira Alarabia. Alikuwa katika kabila kubwa sana, na ardhi yao ardhi na wanaotesha yani wanaotesha mitama, wanaotesha matunda, vyakula vingi sana wanaotesha. Sasa walikuwa Waarabu wote wanachukua chakula kutoka kwao, subhanallah. Fa min dhimni hii kabila hii atatoka mmoja anaitwa Musailima al-Kadhab, baadaye nitakuwa hadiseni, baadaye atajidai yeye nabii, yani alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini alaan huyu Thumama ibn Athal, Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, akamjua yani Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba wamfunge katika mlango wa msikitini Masjid Nabawi, na pia akawaambia mwangalieni, mkirimu, mtizameni kwa vizuri, yani muwe naye, mzungumze naye vizuri, wamfanyie muamala hasana, wamtriti kwa vizuri yani. Falikuwa masahaba kila wakiingia, huyu anamletea maziwa, huyu anamletea chakula, huyu anamletea, wanamtizama vizuri. Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema huyu yani katekwa na mtu asiri, yuko chini yetu, lazima tumtizame. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila akiingia msikitini anaenda anazungumza naye maneno mazuri, na anamuuliza hii swali, anamwambia ma indaka ya Thumama, unayo nini Thumama? Fa Thumama anamjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Muhammad, indi khair, nayo khairi, in taqtul taqtul dha dam, yani nini? Ukiniua utaniua, kisha Banu Hanifa wote watakuja nyuma yangu mimi, 100,000 muqatil, yani nyuma yangu watu 100,000 watanifuatilia damu yangu. Subhanallah, walikuwa Waarabu wanawaogopa Banu Hanifa kwa sababu wanayo jeshi kubwa, hamna Waarabu wote wanayo kama hii, na huyu mkubwa wa Banu Hanifa. Fa akamwambia in taqtul taqtul dha dam wa in ta'fu ta'fu an shakir, na kama ulinisameh ukaniachia niondoke, nitashukuru sana. Wa in turid minni almal, kama unataka kwangu pesa uniwache free, uliza mali yoyote unaitaka nitakupa. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisikia hivi anamjibu, anatoka ananyamaza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoka amjibu. Thumama alikuwa pale katika, nakwambia ni mlango wa msikitini, kwa hiyo anatizama, anaona Waislamu vipi wanavyoingia, vipi wanavyosali, vipi wanavyopanga katika sala, vipi khushu'. Anasikiliza Qur'ani Karim kwa sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sauti nzuri, subhanallah, ina khushu'. Vipi wenyewe Waislamu beni yao wanavyotaamal, vipi akhlaq zao ziko sana ali, vipi wakarimu. Yote hii Thumama alikuwa anaona. Jamani, ukiwa una dini uoneshe ile dini katika tabia yako, uoneshe katika moyo wako, uoneshe katika vipi una taamal na watu. Hii dini sio basi maneno, unasali unafunga na maneno, la, lazima watu waone vipi wewe, vipi akhlaqi yako. Waislamu walifungua Indonesia, na Indonesia ndio wako wengi sana Waislamu bila vita. Walifungua kwa nini? Kwa akhlaq zao, subhanallah. Kwa hiyo jaribu, ukiwa una dini mutadayin, unayo akhlaq nzuri sana, kwa sababu watu waipende hii dini wakikuona kwa vipi akhlaq yako, mdomo wako, maneno yako vipi, watu watakuwa yani wanaipenda dini kwa sababu wewe uko hivyo. Almuhim, Thumama alikuwa anaona hii yote, akabaki siku tatu. Kila siku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaingia anamuuliza ile ile swali, ma indaka ya Thumama, una kitu gani ya Thumama? Na yeye anamjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile, indi khair, mina khairi nyingi, ukiniua unaua mtu atafatiliwa katika damu yake, na kama ulinisameh utamsameh mtu anashukuru, na kama unataka pesa tutakupa pesa. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam anatoka na yeye anasikiliza Qur'ani, anataathar, inaingia Qur'ani ndani ya moyo wake, subhanallah. Fa na yote ile anatizama. Siku ya tatu Rasul sallallahu alaihi wasallam kaingia kwa Thumama, akamwambia, akamuuliza swali ile ile, ma indaka ya Thumama, una kitu gani? Na Thumama akamjibu, nayo kheri, ntaqtul taqtul dha dam, ukiniua Utaua mtu anamfuatilia damu yake. Wa in tafu tafu an shakir, ukinisameh nitashukuru. Wa in turid almal sal ma shit, na kama unataka pesa utaniuliza kitu ngapi unataka nitakupa. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapo akamjibu akamwambia bal afu, na kusamehe. Akamwachia Thumama akatoka, lakini roho yake iko khalas, ishaingia imani na ishampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uso wake kila siku asubuhi na usiku anaingia kwa Thumama na anamuona uzuri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akhlaq zake na akhlaq ya masahaba na vipi sauti ya Al-Quran ndani yake iliingia. Fakatoka mpaka nje ya Madina Munawwara, akakoga, akarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema maneno mazuri sana. Tusikie kasema nini Thumama. Kasema wallahi qad jit wama min wajh abghadu ilayya min wajhik wama min din abghadu ilayya min dinik wama min balad abghadu ilayya min baladik. Yani nilivyokuja walivyonileta kwako hapa ilikuwa wallahi sijamchukia mtu kama nilivyokuchukia wewe uso wako, na sijachukia dini kama dini yako, na sijachukia nchi kama nchi yako. Fawallahi inni ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ya Rasulullah, angalieni sasa uzuri ya maneno yanavyokuja. Anasema nini Thumama? Ma min wajh ahabbu ilayya min wajhik, hamna uso sasa hivi navyompenda kama uso wako. Wama min din ahabbu ilayya min dini, na hamna dini naipenda kama dini yako. Wama min balad ahabbu ilayya min baladik, na hamna nchi navyoipenda sasa, hamna nchi naipenda kama nchi yako. Faamurni ya Rasulullah, niambie amri yoyote nitakufanyia. Subhanallah. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa na nia ya umra, lakini akachukuliwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia maliza umra yako, nenda Makka na nenda kwa Bani Hanifa, kwa kabila yako, waombe waingie katika Islam. Laan kaslimu mtu mkubwa, Sayyid min Sadat Banu Hanifa. Hii subhanallah kitu kikubwa sana kwa Islam na Muslimin. Huyu mkubwa katika kabila kubwa ya Kiarabu kaslimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya kusudi asimwache Thumama al-Madina Munawwara, akataka aende katika kabila yake na nchi yake kwa sababu awaiti katika Islam na waingie. Thumama hajaenda kule kwa Bani Hanifa, lakini kaenda kwa umra yake, amalize umra yake. Alivofika Quraish yote ikatoka, huyu mkubwa wa Banu Hanifa wote wakatoka wakampokea kwa vizuri na furaha, kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, laanna Thumama sayyid mkubwa wa Bani Hanifa, na pia sababu muhimu sana kwa sababu chakula cha Quraish, mtama wake, hubub, vyakula vyote vinatoka wapi? Vinatoka kutoka ili Yamama, kwa kabila ya Banu Hanifa. Kwa hiyo hiyo yani ilaqa iktisadia bain Quraish na Banu Hanifa. Fakatoka Quraish yote wakampokea, akasema nataka umra, wakamwachia Alkaaba, wakaenda. Thumama akaanza labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Allahu akbar. Quraish walikuwa wanamalizia, wanazidisha talbia ya ushirikina, yani wanaweka maneno zaidi ya ushirikina. Walikuwa wanazidi la sharika huwa lak tamlikuhu wama malak. Fa Thumama hajasema hii talbia ya shirki. Wakashangaa Quraish, wakamuuliza malaka ya Thumama, unitokea nini ya Thumama? Ha, uniwacha dini yako, asabat, yani uniwacha dini yako. Fa Thumama akasema bal aslamt, lakini mimi naslimu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Quraish nipata wazimu, ni ghadhab sana. Wakamchukua wakamwambia unislimu.
Wakaogopa sasa Banu Hanifa inislimu musiba kubwa, huyu akienda kule Banu Hanifa nzima itaslimu. Wakamchukua wakamteka. Lakini Thumama akafanya nini? Akapeleka barua kwa kisiri, akampa mtu, na wao nimteka kama mimi Quraish nimteka, msiwauzie Quraish matunda yoyote wala mtama wala chochote, yani chakula chochote isitoke kutoka Liyamama. Fa Banu Hanifa wakasikiliza, mkubwa wao akasema hivi. Subhanallah, Quraish ikaingia katika njaa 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 sana. Wakamwacha Thumama, kama Thumama tunakuacha, lakini tuachie vyakula vyetu vije. Thumama hapa akawajibu akawambia, wallahi ma atrukhum, siziwachi hata yadhana li Rasulullah, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambie kama nikuachieni nikuletieni. Sasa Quraish wanapata wazimu vipi? Yani maudhui ya Banu Hanifa yote sasa ilikuwa kwa amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chakula cha Quraish sasa ilikuwa kwa amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akatoka Thumama akaenda mpaka Madina, akaonana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia waachie bila chakula, waache wapate adabu Quraish. Ikaanza njaa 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 sana, watu wana njaa. Subhanallah, Quraish ikatoka na jamaa na Abu Sufyan na yeye mbele wao, wakaenda wakaonana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaanza nunashiduka Allah warahim, yani we ndugu zetu, nyinyi famili zetu, na usituache tutakufa na njaa. Subhanallah, huku na huku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaonea huruma, akapeleka barua kwa Al-Yamama, kwa Thumama, kama wapelekee chakula zao. Subhanallah. Alan unaona vipi Islam inaanza kupanda, quwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sasa inaanza kuonekana. Kabla siku fakat ilikuwa Quraish ni kuja na makabila watu 10,000 wanataka kuimaliza Madina Munawwara, na sasa ilikuwa Quraish inaomba chakula chake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar! Angalieni vipi alan Islam inaanza kupanda. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Rabii ya kwanza kwa mwaka wa 5 Hijria akapeleka katika kabila ya Banu Asad. Kabila Banu Asad hawa wao walikuwa katika wale al-Ahzab, walienda na mkubwa wao alikuwa Tulaiha ibn Khuwailid al-Uzdi, alikuwa katika wale makabila walienda katika Ghazwat al-Khandaq. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapeleka watu 40, mkubwa wao Sayyidina Ukasha ibn Muhsin. Ukasha ibn Muhsin alikuwa, kwa nini Ukasha kampeleka Mtume Muhammad? Kwa sababu alikuwa yeye Ukasha min Bani Asad, alikuwa anaitwa Ukasha ibn Muhsin al-Uzdi. Kwa hiyo ile kabila yake yeye anajua njia, anajua vipi wanapigana, vipi kila kitu anajua. Alipofika Ukasha, kafika wao washakimbia, walikuwa wanajua kama Rasul sallallahu alaihi wasallam atawapa adabu, wakaogopa. Akashangaa Ukasha, hamna la ngamia, hamna la ghanaim, hamna mali, hamna chochote. Anatembea, anaona, hamna wala mbuzi wala nini, hamna chochote. Akasema ajabu. Akaenda pahali pale wanaweka ngamia zao na mbuzi zao, hamna chochote. Kumbe hawa Banu Asad walijua kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaficha mali zao, ngamia zao, mbuzi zao zote wanazificha. Ukasha anatafuta, akamkuta mwanaume mmoja kutoka Banu Asad, akamteka, akamchukua, akaanza kumuuliza wapi mniweka hizi ghanaim nini? Yule mwanaume hatakusema. Wakasema tumchukue ile Madina Munawwara. Njiani yule mwanaume akaogopa wamuue, akasema nini? Akamwambia sawa, mimi nitakujulisheni wapi tunificha ngamia na mbuzi na kila kitu, utaniacha free? Wakamwambia tutakuacha free. Wakamchukua, wakatembea wakatembea, Ukasha mpaka akaanza kuogopa kama huyu mwanaume wanifanya yani kimin, anawapeleka pahali watakuwa kabila yake iko, wataanza kupigana nao. Akaanza kumpiga Ukasha, akamwambia hivi, wewe unataka kufanyia khiana? Yule mwanaume akasema la, wallahi, nyuma hii jabali mtakuta ngamia, mtakuta kila kitu ya Banu Asad. Na kweli Ukasha hajaenda yeye, kampeleka mtu kwenda kuona, akaona ngamia na mbuzi na mali na kila kitu. Banu Hanifa walikuwa wanaweka vitu vyao huko, wakazichukua vitu vyote, subhanallah, wakaenda Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakapata adabu Bani Asad, hawa walikuwa na Quraish katika Ghazwat al-Khandaq. Na pia ilikuja ghazwa ingine inaitwa Ghazwatu Bani Laihan. Ghazwat Bani Laihan, subhanallah, haina hawa kabila Banu Laihan sio walienda katika al-Khandaq na wa Quraish, lakini hawa wanayo katika mushkila ya Ma'i Raji'. Ma'i Raji' wale watu sita min as-sahaba walikufa, Asim ibn Thabit na rafiki zake watano walienda maskini kwa sababu ya da'wa wakawaua. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam hajasahau, akasema atawafuatilia, atawamaliza wa kabila kama vile walivyowaua masahaba khiana. Subhanallah. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda mwenyewe binafsi yake katika hii ghazwa inaitwa Ghazwati Bani Laihan, na faris 200 akaenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakafika paka kabila ya Bani Laihan ilikuwa chini ya Makka al-Mukarrama, na Banu Laihan wanaogopa kama nini kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuja. Lakini kabla hawajafika, Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akafanya plani kama ataenda yeye kutoka Shamal, kwa sababu ile kabila iko janub ya Makka. Fa mpaka ikaenda habari kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataenda Shamal, lakini wale Banu Laihan makhabithi walikuwa washaweka jawasis. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabadilisha njia akaenda kwa janub. Walivyoenda kutoka janub akafika kwa Banu Laihan, akawakuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote wanikimbia, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam akabaki katika ardhi ya Bani Laihan siku mbili, aoneshe kama kaitawala ile ardhi, kwa sababu vipi izza ya Islam na vipi hawa wanifanya ghadr kwa Islam. Njiani Rasul sallallahu alaihi wasallam akapita katika Wadi Asfan. Hii Wadi Asfan iko karibu ya Makka al-Mukarrama. Akapeleka watu 10 Waislamu. Mkubwa wao alikuwa Sayyidina Abu Bakr, na yeye Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam akaenda mpaka akaingia Makka, mpaka mwanzo ya Makka, ile mwanzo ya Al-Haram. Unajua Al-Haram tukisema kuna hududi ya Al-Haram, pahali za Al-Haram. Fakafika Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka pale, kisha akarudi. Lakini watu wote wakajua, nipeleka habari watu wote kama Muhammad kaingia Makka, na Muhammad ataingia Makka, watu wote wakaanza kuogopa. Rasul sallallahu alaihi wasallam akaenda katika njiani, akasimama katika pahali waliuawa wale masahaba, subhanallah, fi ma'i raji', akawasalia sallallahu alaihi wasallam, akawaombea dua shuhada ma raji'. Pia katika njiani bain Makka na Madina Munawwara, Rasul sallallahu alaihi wasallam kasimama akatembea hivi na masahaba wanamtizama, akamuona kasimama katika kaburi ya zamani zamani sana, akakaa akalia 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 sana sana sallallahu alaihi wasallam, machozi yakatoka paka ikajaa. Subhanallah, masahaba hawajamuona analia maisha yake hivi. Hata kwa Hamza alilia kwa Hamza sana, lakini hapa kalia sana sana, lakini hamna mtu kashindwa kumuuliza kaburi ya nani. Wakanyamaza kimya masahaba. Akarudi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kulia, akapanda farasi yake na wao wanatembea. Sayyidina Abu Bakr akaanza kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa polepole, ya Rasulullah, hatujakuona kabla unafanya kitu kama hiki. Hii kaburi ya nani? Hii kaburi inaonyesha zamani sana, ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, hii kaburi ya mamangu Amina bintu Wahb, alifariki katika njiani bain Makka na Madina Munawwara, akazikwa pale. Anasema nikamuomba Allah subhanahu wa ta'ala innu nitembee niende ziara kwa kaburi ya mamangu. Fa Allah subhanahu wa ta'ala akanipa idhn, na nikamuomba Allah subhanahu wa ta'ala innu nimstaghfir li mamangu. Allah subhanahu wa ta'ala hajanipa idhn nimstaghfirie mamangu. Fa roho ikaniuma na rahma ndani ya moyo wangu kwa mamangu. Subhanallah, angalieni vipi mamake kafa na yeye ana miaka 6, lakini vipi kamwekea bir ya mama, vipi yani roho yake ni muuma, vipi alivyosimama katika kaburi ya mamake hajaweza, na yeye nani? Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, subhanallah, rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya hivyo ikatokea kuna ghazwa ingine inaitwa Ghazwat Al-Ghaba. Hii ghazwa subhanallah ilikuwa Ghatafan, wale walikuwa ile kabila nienda Quraish katika Al-Khandaq, na walikuwa na jeshi ya Quraish. Wao wani roho ni wauma, kwa nini wanifika mpaka Madina Munawara? Hawajaweza kuingia Madina Munawara, hawajatawala, hawajachukua hata pesa wala mali wala chochote. Fa alikuwa mkubwa wao wanatamaa wao, mkubwa wao anaitwa Uyaina ibn Hisn. Huyu Uyaina ibn Hisn alikuwa mjinga mjinga, ghabi ghabi. Rasul sallallahu alayhi wasallam kasema al-ahmaq al-muta', yani yule mjinga lakini wanamsikilizisha watu wake, wanamsikiliza. Hata inna Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema inno huyu vipi mjinga, lakini akitoa amri watu 10,000 wataenda kwa amri yake na hawatamuuliza swali moja, unaenda tunaenda wapi wala kwa nini tunapigana. Lakini huyu mjinga Rasul sallallahu alayhi wasallam kasema anaingiza kabila yake mushkila na mushkila na mushkila bila sababu. Almuhim, huyu Uyaina ibn Hisn kapeleka watu majmua na mkubwa wao mtoto wake anaitwa Khazar, aende usiku, aende Madina Munawara, waingie wachukue ghanaim, yani wachukue ngamia, wachukue mbuzi. Subhanallah. Na kweli hawa hii majmua na mkubwa wao mtoto wake wakaenda wakafika mpaka mwanzo wa Madina Munawara. Ilikuwa kuna pahali ina miti mingi mpaka ikaitwa Al-Ghaba, ndio hivi ikaitwa hii ghazwa, yani ghazwat Al-Ghaba, na pia inaitwa ghazwati Dhi Qird, Dhi Qird. Subhanallah. Walivyofika pale, alikuwa yuko mmoja min sahaba anatizama mbuzi zake na mkewe. Wakaingilia wakachukua zile mbuzi wakamua yule sahabi na mkewe akachukuliwa akatekwa. Subhanallah. Fa wale watu wanafanya katika mashamba kazi wakasikia, wakaenda kwa sahabi wa kwanza. Walivyomuona, walimuona sahabi mmoja anaitwa Salama ibn al-Awka. Salama ibn al-Awka huyu alikuwa shujaa min shujaati almuslimin. Subhanallah. Hata inna Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema fursanuna Abu Qutada, khairu fursanina Abu Qutada. Yani Abu Qutada yeye akipigana katika juu ya farasi anapigana vizuri sana. Na khairu rijalina Salama ibn al-Awka, khair rijalna yule anapigana na yeye anatembea. Salama ibn al-Awka alikuwa ana speed sana, yani hata wanasema alikuwa akishindana na farasi yeye anashinda. Vipi alikuwa subhanallah ana nguvu na sura na speed sana. Falmuhim, ilivyofika kwa Salama ibn al-Awka inno hawa yule sahabi kawao na mke wake kachukuliwa na wakachukua mbuzi na mangamia, akaanza kupiga kelele wa sabaha wa sabaha isa wa sabaha, yani nadhiri ya hatari na nadhiri ya vita. Ikafika mpaka Madina Munawara, ikamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua majmua kwa Islamu akamweka mkubwa wao, yani alfaza Rasul sallallahu alaihi wasallam kasema, akaweka mkubwa wao mmoja anaitwa Saad ibn Zaid. Salama ibn al-Awka alikuwa khalas kaenda nyuma yao, anawafuatilia, anakimbia na anawafuatilia wale. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam akamweka Saad ibn Zaid na anayo watu 200. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi nitakufuateni, lakini naweka jeshi kubwa, kwa sababu Ghatafan jeshi kabila kubwa sana, hawawezi. Kwa hiyo sasa watu watatu wanawafuata ile kabila ile Hazar, huyu Hazar ibn Uyayna ibn Hisn. Mtu wa kwanza Salama ibn al-Awka peke yake sahabi anamfuata nyuma yao. Grupu ya pili sahabi Saad ibn Zaid na anayo watu 200 muqatilin. Grupu ya tatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawafuata, manake jeshi kubwa inatakiwa time. Fa group tatu inayofuata fa Salama ibn al-Awka kafika, akaanza kuwapiga na mishale, na wale wanarudi wanataka kumpiga Sayyidina Salama, na Sayyidina Salama anajaribu huku huku anawashughulika. Fa yule Hazara akajua, akamwambia jeshi yake nendeni. Akashuka yeye na watu watatu, wakaanza wanataka kumteka Salama, na Salama anajaribu huku huku, subhanallah, pale yuko anajaribu, ila akafika Sayyidina Saad ibn Zaid, wakamua katika makafiri Habib ibn Uyaina, ndugu yake Hazar ibn Hisn, na Hazar akakimbia ndugu yake.
Habib ibn Uyaina alivyouawa laan kafa mkubwa wa Ghatafan, mtoto wa Ghatafan, yani mkubwa wa Ghatafan. Sayyidina alimuua huyu Sayyidina Abu Qatada. Sasa Abu Qatada kwa sababu hajapata time kuchukua kila kitu. Unajua zamani wakimuua mtu wanachukua nguo yake, wanachukua sefi yake, wanachukua kila kitu, kama nayo mali nini inakuwa yake. Fa Sayyidina Abu Qatada akamfunika kwa abaya yake kuonesha kama huyu maiti mimi nilimuua, kwa hiyo kila kitu chake changu, kwa sababu ikija jeshi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajue. Fama sahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakafika katika yule maiti wakaona abaya ya Abu Qatada imefungwa. Sasa sahaba wakamfikiria Abu Qatada ndio kauawa, akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Abu Qatada kauawa. Rasul sallallahu alaihi wasallam bila kufungua uso wake akasema huyu sio Abu Qatada, huyu Abu Qatada ndio kamuua. Kufungua uso wake wakamuona nani? Habib ibn Uyaina, mtoto wa Uyaina ibn Hisn wa Ghatafan, mkubwa wa Ghatafan. Subhanallah. Salama ibn al-Awka akaja akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nipe watu 100 tu, nitaenda mimi kwa Ghatafan nitawamaliza. Rasul sallallahu alaihi wasallam akacheka akamwambia, ya Salama, hawa 100,000, 100,000 wapi utawaweza na wa 10, yani watu 100? Na ya Salama, wao washarudi katika nchi yao, hatuwezi kuwafuatilia. Wiki inakuja tutaona yule sahabia alitekwa akachukuliwa mume wake akauawa na yeye katekwa, atafanya nini na vitu vigani vitatokea? Tusisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tuhassinu biha al-akhlaq wa tuyassiru biha al-arzaq wa tadfa'u biha al-mashaq wa tamla'u minha al-afaq wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salatan daimatan min yawmi khalaqta ad-dunya ila yawm at-talaq wasturna bayna yadayka ya azizu ya khallaq. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.